Ni tukio kubwa la fahari, atakuja na mwaliko mkuu, na wale walomtesa watamwona Yesu akija na utukufu. Kuja kwake Yesu mara ya pili kutakuwa ni tukio kubwa la fahari, atakuja na mwaliko mkuu, na wale walomtesa watamwona Yesu akija na utukufu. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema, "Huyu ndiye tuliyemngoja." Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema, "Huyu ndiye tuliyemngoja." Njaa, vifo, ajali kila kona, magonjwa ya kutisha kama vile korona, hata na uchumi kuporomoka. Yesu alishasema ni dalili kwamba anakuja mawinguni. Njaa, vifo, ajali kila kona, magonjwa ya kutisha kama vile korona, hata na uchumi kuporomoka. Yesu alishasema ni dalili kwamba anakuja mawinguni. Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema, "Huyu ndiye tuliyemngoja." Kila jicho litamuona Mkombozi akitokea juu mawinguni. Watakatifu watasema, "Huyu ndiye tuliyemngoja." Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Miili yetu hii itabadilishwa, tutavaa kutokufa na kutokuharibika, tutapaa mawinguni kwa furaha, tukiaga dunia. Dunia hatutaonana tena. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimuhofu nani? Hakuna la kumshinda Mwokozi Yesu, ni ngome imara. Kwa jina la Yesu mapepo yakimbia, yeye ni mwamba, ngome maishani mwetu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimuhofu nani? Hakuna la kumshinda Mwokozi Yesu, ni ngome.
Usiku mchana, ongea na Yesu, mweleze hitaji la moyoni mwako, atakutendea. Hakuna la kumshinda Mwokozi Yesu, nyenyekea kwake, ataliondoa giza moyoni mwako. Yeye ni mwamba, ngome maishani mwetu. Omba kila siku, usiku mchana, ongea na Yesu, mweleze hitaji la moyoni mwako, atakutendea. Hakuna la kumshinda Mwokozi Yesu, nyenyekea kwake, ataliondoa giza moyoni mwako. Yeye ni mwamba, ngome maishani mwetu. Wala hatuogopi hila za shetani. Jemedari Yesu yuko mbele yetu, amevunja vunja nguvu za giza, nuru yake inaangaza. Siku zote tutakaa kwake, mikononi mwake Yesu salama. Kwa kishindo sote tunasema Yesu ndiye ngome yetu. Wala hatuogopi hila za shetani. Jemedari Yesu yuko mbele yetu, amevunja vunja nguvu za giza, nuru yake inaangaza. Siku zote tutakaa kwake, mikononi mwake Yesu salama. Kwa kishindo sote tunasema Yesu ndiye ngome yetu. Wala hatuogopi hila za shetani. Jemedari Yesu yuko mbele yetu, amevunja vunja nguvu za giza, nuru yake inaangaza. Siku zote tutakaa kwake, mikononi mwake Yesu salama. Kwa kishindo sote tunasema Yesu ndiye ngome yetu. Wala hatuogopi hila za shetani. Jemedari Yesu yuko mbele yetu, amevunja vunja nguvu za giza, nuru yake inaangaza. Siku zote tutakaa kwake, mikononi mwake Yesu salama. Kwa kishindo sote tunasema Yesu ndiye ngome yetu. Nani wa kututenga naye? Rafiki yetu wa thamani alipigwa kwa ajili yetu, msalaba mzito aliubeba, hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Nani wa kututenga naye? Rafiki yetu wa thamani alipigwa kwa ajili yetu, msalaba mzito aliubeba, hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Aliacha enzi yake akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo.
Alibeba, tulistahili msalaba, dhambi zetu zikamlemea, taji ya miiba walimvika, hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Adhabu yetu alibeba, tulistahili msalaba, dhambi zetu zikamlemea, taji ya miiba walimvika, hakusema neno kwa yote hayo, wenye dhambi tuokoke. Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Aliacha enzi yake, akayatoa maisha. Huyu ni Yesu mponya wetu, mwana-kondoo aliyechinjwa, aliyapata maumivu kwa ajili yetu tuokolewe. Ni nani wa kututenga na Yesu, rafiki yetu wa thamani? Wanadamu tunapokutana twafurahia kuwa pamoja, lakini kwa muda mfupi tunaagana. Wanadamu tunapokutana twafurahia kuwa pamoja, lakini kwa muda mfupi tunaagana. Hatutaagana tena tutakapofika kwetu juu mbinguni, tutakaribishwa na Yesu kwenye mji wa dhahabu, bahari ni kioo, kila mtu atakuwa na mabawa, kila kitu ni kushangaa, macho hayajaona. Hatutaagana tena tutakapofika kwetu juu mbinguni, tutakaribishwa na Yesu kwenye mji wa dhahabu, bahari ni kioo, kila mtu atakuwa na mabawa, kila kitu ni kushangaa, macho hayajaona. Hapa duniani tunapita, wenyeji wetu huko mbinguni, makao yameandaliwa kwa ajili yetu. Hapa duniani tunapita, wenyeji wetu huko mbinguni, makao yameandaliwa kwa